Potter's House TAG Makongo Juu pale ambapo siku ya Jumamosi kulikuwa na tukio la watoto. Kanisa hili la Potter's House huwa lina utaratibu wa kufanya ibada ya watoto kila inapofika Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Huwa wanakusanya watoto kutoka sehemu mbalimbali bila kujali dini zao au wanatoka wapi, kwa umri mbalimbali. Kwa hiyo wanaweka matangazo na watoto wote ambao wangependa kushiriki wanashiriki. Kwa hiyo wanaweka michezo, chakula pamoja na ibada pale na mafundisho mbalimbali ambayo watoto wanayapata. Kwa hiyo tukasema tutembelee pale katika kanisa la Potter's House Makongo Juu pale, tuone ni kitu gani ambacho kinafanyika pale wanapokuwa na ibada hiyo ambayo wanaita Child of Destiny au COD, ambayo inafanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tukapata ripoti fupi hapo, alafu tutarudi tuje kuagana mtazamaji.
Mtazamaji wa Habari Maalum TV, karibu sana. Leo Jumamosi ya tarehe 28 tumekuja kutembea hapa katika kanisa la Potter's House International Dar es Salaam. Hili ni kanisa la TAG, liko maeneo ya Makongo Juu, na leo hapa walikuwa na tukio maalum kwa ajili ya watoto. Kanisa hili lina utaratibu wa kufanya matukio mara kwa mara kwa ajili ya watoto. Watoto mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali huwa wanakusanyika hapa ili uweza kukutana pamoja, kujifunza kuhusiana na Mungu, lakini pamoja na maisha na yale ambayo yanawapasa kuwafanya, lakini pia wanashiriki kwenye michezo na chakula cha pamoja. Na leo tumekuja kushuhudia ni nini ambacho kinaendelea hapa. Tunataka kujua, kama unavyoona hapa watoto wametoka kwenye mafundisho, lakini pia wako wengine ambao pale wanacheza na wengine wapo kwenye foleni hapa wanapata chakula, wako kwenye foleni ya kwenda kupata chakula, na tunataka tuongee na wahusika wa kanisa hili, mmoja akiwa ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili Pastor Timothy Mwita, atueleze zaidi kuhusiana na tukio hili la watoto. Kwa nini anafanya tukio hili na tukio hili linaleta matokeo gani katika jamii? Niko na mchungaji hapa. Mchungaji, karibu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina.
Mchungaji, kwanza hongera sana kwa tukio hili.
Nashukuru sana.
Sawa, sisi tumekuja kushuhudia tukio la watoto, lakini kuna mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi na angependa kujua zaidi kuhusiana na tukio hili la watoto.
Ndio.
Kwa nini tukio hili la watoto mnalifanya hivi?
Sawa.
Kitu gani ambacho kinawasukuma zaidi kufanya tukio hili la watoto?
Kwanza kabisa mimi kama mchungaji ninajiona ninadaiwa, ninawiwa, na deni ninalodaiwa ni kumwandalia Mungu kizazi kizuri. Aina hii ya watoto tunaoandaa sasa ndio viongozi wazuri watakao kuwepo baadaye. Kwa kadri ninavyoendelea kuona mmomonyoko wa maadili, shida zinazotokea kwenye ulimwengu huu, maisha mabaya, hii inanilazimisha na inanipa deni kumwandalia Mungu kizazi kizuri sana. Tunakusanya watoto hawa mara moja kila mwezi, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunakusanya watoto. Katika idadi hii ya hawa watoto, neno la Mungu tunalowapa, maana tuna mambo makubwa manne tunayofanya. Jambo la kwanza, tunafanya ibada maalum kwa ajili yao. Tunawaruhusu kuimba, tunakuwa na neno la Mungu, tunawafundisha, lakini pia tunawaongoza sala ya toba wanaotaka kutubu. Jambo la pili, tunawagawanya kwenye madarasa. Tuna darasa la 05, yani mwaka 0 mpaka 5, miaka 6 mpaka 9, miaka 10 mpaka 12 na miaka 13 mpaka 19, 20. Hayo madarasa wanafundishwa kulingana na umri wao, madarasa yao wanakotokea, lakini pia na ni nini ambacho tunadhani kitawafaa sasa na baadaye. Tunatamani kuzalisha kizazi ambacho hakitategemea au kutarajia kuajiriwa, kizazi ambacho kinaweza kikawa na uwezo wa kuwa na stadi za kazi wao wenyewe wakajiajiri na wakafanya majukumu yao.
Sawa, kuna mzazi pengine ameangalia hapo na amependezwa, anataka kujua utaratibu, anataka mtoto wake na yeye awe anahudhuria katika matukio haya. Utaratibu uko vipi? Ni lini, wapi na vitu vingine hivyo ambavyo anaweza kuwa na access navyo?
Sawa. Ukweli ni kwamba utaratibu ni rahisi. Kwanza tunafanyia hapa kanisani kwetu Makongo Juu, katikati ya minara ya ITV na DTV. Hapa kanisani Makongo Juu, ukitokea Mlimani City ni rahisi tu kufika. Ni bure. Hatuna kiingilio, hatuangalii dini, mtu anatoka dini gani, anatoka background ipi. Hapana, mtu yeyote kutoka mahali popote anaruhusiwa kuwepo. Ni mara moja, ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi Jumamosi tunafanya hii shughuli.
Najisikia vizuri sana kwa sababu nakuja kujifunza mambo ya Mungu ambayo itanisaidia katika maisha yangu kuanzia sasa hivi, utoto wangu mpaka ujana wangu utakapofikia.
Mahali hapa ni pazuri, tunafundishwa maneno ya Mungu, tunafundishwa jinsi ya kukua kiroho, jinsi gani tunaweza kuishi na kujiepusha na vishawishi ambavyo havitakiwi katika umri wetu huu.
Maisha yetu kwa 100% bado yanawategemea wazazi. Wao ndio wanatuongoza katika kila kitu. Kwa hiyo njia mojawapo ambayo itatusaidia sisi kuweza kujiepusha na matumizi ya mitandao, matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, mojawapo nimeandika ni kwamba kubali kuwa wazi kwa wazazi wako kuhusu changamoto yote unakutana nayo kwenye mitandao, kwenye sehemu nyingine yote mbalimbali. Kubali kuwa wazi. Kama unakaa na mlezi wako, basi kubali kwenda kumshirikisha zile changamoto unazokutana nazo, iwe kwenye mitandao ya kijamii au kwenye maisha yako ya kawaida. Usifikiri kwamba mzazi anaweza akakushangaa sana akahisi kwamba sasa hili limetoka wapi. Hakuna jipya asilolijua mzazi wako. Hakuna. Yote wanayajua, wanaofanya watu duniani huko na yanaendelea anayajua. Linaweza likawa jipya kwako kwa sababu wewe bado ni mdogo. Wengi hapa tuna miaka 13 mpaka 19. Yale mambo yanayofanyika kuanzia miaka 21 mpaka miaka 80, si nyie hamyajui. Ni kweli au sio kweli? Hamjawahi kuishi miaka 21, hamjawahi kuishi miaka 30, hamjawahi kuishi miaka 50. Lakini baba yako au mama yako ameshaishi huko, ameshafika miaka 40, ameshafika miaka 60, labda babu yako, mlezi wako. Kwa hiyo ameshayaona maisha ambayo wewe bado hujayaona, na kwa msingi huo anayo majibu.
Na mtazamaji, hiyo ni ripoti yetu ya mwisho kutokea kanisa la Potter's House International Dar es Salaam pale Makongo Juu, kanisa la TAG kwa Pastor.